Lakini sisi mkoa wa Dodoma mwaka 2025 huu tumekuja na malengo. Malengo yenyewe yanasema tufanye wananchi wa Dodoma sasa waanze kufaidi na uchumi wa kukua kwa mkoa wa Dodoma tangu umekuwa makao makuu. Mheshimiwa Rais amefanya vitu vingi sana hasa kwetu Dodoma, na hapa ukija Dodoma jiji ndio kabisa. Upande wa elimu, watoto wenu mnajua wengi walikuwa wanatembea mwendo mrefu, sasa hivi kuna shule zimekuwa karibu, hawatembei mwendo mrefu. Waliokuwa wanalipa ada kidato cha 5 na 6, sasa hivi hawalipi ada, na mambo mengine mengi sana kwenye elimu. Lakini ukija kwa afya, vituo vingi vya afya vimeongezeka, tena jiji hapa ni vingi zaidi. Hospitali zimeongezeka. Kwa nini? Watanzania wote wakiwemo walengwa wa TASAF na wengine wapate huduma za afya karibu na makazi yao, lakini pia wapate huduma nzuri za afya. Hayo Mheshimiwa Rais ameyafanya. Amejenga miundombinu mikubwa ambayo hata sijui walengwa wa TASAF kama wanafikiri yanawahusu. Hivi mnajua hapa huku kwenu kuna vitu vingi vimejengwa huku njia hii barabara tunayojia hapa. Kisikia watu wanasema ring road iko pale, si barabara ya mzunguko iko pale inapita hapo karibu. Unasema hii sasa ndio vitu gani mimi havinihusu? Hivi vitu vinamhusu kila mmoja wenu. Kisikia miradi mikubwa kweli itatoa huduma, yawezekana usipande hiyo ndege, lakini ndege hiyo kuweko pale na uwanja wa ndege kwa kusaidia wewe kupata hela. Barabara ya mzunguko haipiti mbali na hapa tulipo. Yawezekana kweli usipande gari kupita hiyo barabara, lakini kuwepo kwa ile barabara kukufanya wewe upate hela. Kwa hiyo tumekuja mwaka 2025 kuwaambia wana Dodoma ni wakati wa kuondoa umasikini kwa kutumia fursa za miradi ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameileta. Na tumesema tunaanza na vitu vidogo, hata hatutaki mambo makubwa sana hivi ukasema hili jambo mbona ni kubwa mno halinihusu.